Tayari.
Hamjambo wanafunzi. Karibuni katika kipindi cha leo. Leo tunaangazia kuhusu sarufi ambapo tunasoma kuhusu matumizi ya kishirikishi ndi. Kishirikishi ndi hutumika kuleta msisitizo wa kukubali. Huwa tunatumia kishirikishi ndi katika maisha yetu ya kawaida tunapotaka kuleta msisitizo, kuonyesha kama ni mtu aliyetenda kitendo ni yule yule au kitu kilichohusika ni kile kile. Naam. Hapa matumizi ya ndi, tunasema ndi ni kishirikishi cha kuleta msisitizo wa kukubali na hutumika kwa njia mbili. Kwanza tunaangalia katika nafsi, matumizi ya kishirikishi ndi katika nafsi. Na kama unavyojua tuna nafsi tatu: nafsi ya kwanza, ya pili na ya tatu. Nimeweza kuorodhesha katika umoja wake na wingi. Nafsi ya kwanza umoja wake ni mimi. Na tukiwa wengi ni sisi sote. Kwa hivyo mtu mmoja mimi, wingi wake sisi. Nafsi ya pili tunaenda kwako, mtu wa pili ambaye ni wewe. Nafsi ya pili umoja ni wewe. Wingi wa nafsi ya pili wewe ni nyinyi nyote, nyinyi wote wanafunzi, nyinyi nyote. Nafsi ya tatu katika umoja ni yeye, mtu wa tatu ni yeye. Na katika wingi tunasema ni wao wakiwa wingi. Tunapotumia kishirikishi ndi kuweza kuleta msisitizo wa kukubali, tuna alama hiyo naiona hapa, wengine wanaiita ni alama ya kujumlisha, wengine wanasema ni alama ya kuongeza, zote ni sawa. Ndi ukijumlisha na mimi, tunachukua ile silabi ya mwisho pale mi, aha, d, ili kuweza kuleta msisitizo tunapata ndimi. Kwa hivyo mimi ndimi. Aha. Ndi ukijumlisha na sisi tunapata ndisi. Aha. Katika nafsi ya pili umoja wake ndi ukijumlisha na wewe unapata wewe ndiwe. Ukiangalia pale unachukua handisi. Aha. Silabi ya mwisho. Katika wingi ndi ukijumlisha na nyinyi tunapata aha, ndinyi. Ndinyi. Aha. Nafsi ya tatu katika umoja tunapata ni yeye. Ndi ukijumlisha na yeye tunapata tunachukua ile silabi ya mwisho pale ndiye. Na pale katika wingi wao ndi ukijumlisha na wao unachukua ile o kama silabi ya mwisho ndio. Mifano katika sentensi ili kuonyesha namna ndi huweza kuleta msisitizo. Kuna sentensi ya kwanza hapa, mimi ndimi mtoto mzuri. Kwa hivyo huyu ana dimi yaleta msisitizo wa kukubali. Mimi ndimi mtoto mzuri. Mfano wa pili, sisi ndisi wanafunzi wema. Watatu, mfano wa tatu, wewe ndiwe mkulima mzuri. Mfano wa nne, nyinyi ndinyi walimu werevu. Mfano wa tano, wao ndio wanajeshi mpakani. Kwa hivyo wao ndio wanajeshi, labda wanaonekana pale mpakani. Hayo ni matumizi ya ndi kishirikishi ndi katika nafsi zote tatu. Tukiingia katika ngeli zote, kama unavyojua katika Kiswahili tuna ngeli 12. Katika ngeli zote kishirikishi ndi huweza kutumika pamoja na kirejeshi o. Na pia huweza kuleta msisitizo wa kukubali. Naam, ndio tunasema hapa Hutumika pamoja na kirejeshi o kuleta msisitizo wa kukubali au kuthibitisha ukweli katika ngeli tofauti. Ngeli ambazo tutaweza kuangazia siku ya leo ni sita kwa sasa. Kwa hivyo hapa kuna ngeli, kuna ndi kishirikishi, kuna kirejeshi na mfano katika sentensi. Ukichukulia katika ngeli ya a wa, ngeli ya awa katika umoja na wingi, kishirikishi ni ndi kutoka juu hadi chini. Kirejeshi katika ngeli ya awa umoja tunasema ni ye ye, na katika wingi ni o. Tukija katika sentensi unapata mtoto alianguka ndiye huyu. Kwa hivyo hapa tunapata dhana ya kuwa si mwingine ni huyu, ndiye huyu. Kwa hivyo tunapata d ikitumika kuleta msisitizo wa kukubali. Ukipata katika wingi, watoto walioanguka ndio hawa. Kwa hivyo si wengine, ni hawa. Kwa hivyo d inatupa msisitizo wa kukubali. Na katika ngeli nyingine tunapata katika ngeli ya kiv umoja, kirejeshi chake ni cho vyo. Tukiweza kutia ndi katika umoja na pia katika wingi, tunapata mfano katika sentensi, kitanda kilichonunuliwa ndicho hiki. Kwa hivyo ndicho, kuna kishirikishi ndi imetumika pamoja na kirejeshi o. Tamati pale tunapata msisitizo wa kukubali, si kingine ni hiki. Wingi wake vitanda vilivyonunuliwa ndivyo hivi. Katika ngeli nyingine ambayo ni ngeli ya ui, ukitia kirejeshi chake tunasema katika umoja ni o na katika wingi ni yo. Kwa hivyo hapa ukitia pamoja na kishirikishi ndi tunapata mwili ndio unauma. Katika wingi mili ndiyo inauma. Hiyo ni ngeli ya ui. Katika ngeli ya uz, ngeli ya uz, tunapata hapa kuna ndi. Katika kirejeshi ngeli ya uzi umoja ni o, katika wingi ni zo. Kija katika sentensi, ukuta ule ndio uliobomoka. Katika wingi ni kuta zile ndizo zilibomoka. Ngeli nyingine tunapata ni uya. Vile vile pale tuna tia ndi ndi kirejeshi katika umoja ni yo, katika wingi ni yo. Kwa hivyo ugonjwa huu ndio mbaya. Wingi wake magonjwa haya ndio mabaya. Unaelewa? Na katika ngeli ya uu, tunapotia ndi kama tulivyofanya hapa, unapata o rejeshi yake ni oo. Ngeli hii majina yake habadiliki katika umoja, kutoka umoja hadi wingi. Unapata ugali huu ndio mzuri. Wingi wake ni ugali huu ndio mzuri. Kwa hivyo nomino za ngeli hizi hazibadiliki na hatuzungumzii kuhusu ugali mwingine, ni ugali huu tunaozungumzia sasa katika sentensi hii ndio mzuri. Na katika ngeli zote 12 utaweza kuendelea hivyo na kumalizia. Kwa sasa ningetaka uweze kupata zoezi moja hapa, ulipitie na uweze kujibu maswali vizuri. Naam. Kuna umeambiwa uweze kutumia kishirikishi ndi kukamilisha sentensi. Matunda pengo hayo, kiroboto pengo huyo, vyo pengo hivyo, sisi pengo Ndugu zenu. Chakula pengo kitamu. Naam, natumai utaweza kuburudika na zoezi hili na kulijibu kwa njia ifaayo. Kwa hivyo asante, tupatane kipindi kijacho. Asante.